Yes, ndugu zangu, wadau wangu, wafuatiliaji wangu, awali ya yote, pasi na shaka mko sawa bin sawia, afya zenu na uzima ndo vitu vya msingi sana, na mimi namshukuru Mungu afya yangu iko barabara. Basi sote tumshukuru Mungu kwa pamoja, maana hicho ndo kitu cha msingi. Huwezi kuendelea na jambo lolote kama afya pamoja na uzima haviko sawa bin sawia. Basi mimi nikuombe tu uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili uwe wa kwanza wakati tunapoweka video zetu ama tunapo upload, basi wewe unakuwa wa kwanza kuhakikisha umepata zile stori za motomoto, zile habari za motomoto. Huwezi kuzipata ukawa wa kwanza. Alafu kuna raha ya kupata stori ukiwa wa kwanza, yaani ukiwa wa kwanza kwanza kuzipata, maanake wewe unawasimulia wenzio, afu wenzio ndio wanakuja huku kuja kuangalia. So subscribe, like, share, comment, utakuwa umetisha sana. Leo bana, mada nilionayo ni nzito, ni nzito kidogo, na inahitaji usiwe na utimu. Hii mada inahitaji usiwe na utimu ili uielewe. Sio, mnanielewa? Inahitaji usiwe na utimu ili wewe unielewe kile ninachokizungumza. Tunatazamia ama tunaangalia wasanii waliotoka WCB. Wako wengi. Nikisema wengi, wingi unaanza na mbili. Kuna hoja ama kuna mdau alikuja DM mimi akaniuliza, akaniambia, Mr. Pimbi, unaonaje wasanii waliokuwepo WCB baada ya kutoka wanakuwa au wanarudi nyuma au wamestuck? Si unaelewa pointi yangu? Mdau kaniuliza, na mimi kazi yangu ni kuja hapa kudadavua. Mr. Pimbi, unaonaje wasanii waliotoka WCB wanakuwa, wanarudi nyuma au wamestuck? Majibu ninayo na sababu zipo nyingi sana. Kwangu mimi wasanii waliotoka WCB hawakui. Baadhi yao wamestuck, wamerudi tu nyuma kidogo wakastuck. Baadhi yao wameporomoka. Nitakuja mmoja baada ya mwingine na nitatoa sababu za kila msanii, utanielewa. Tunaanza na Rich Mavoko. Vuta picha wakati Rich Mavoko akiwa WCB, ukubwa aliokuwa nao, namba za kwenye digital platform, lakini pia namba hata za YouTube, namna alivyokuwa anatoa hit akiwa pale WCB, baada ya kutoka nini kinaendelea? Huyu kashuka, huyu tumemweka kwenye level ya kushuka. Rich Mavoko kashuka. Baada ya Rich Mavoko, aliyefuatia kutoka wako wengi, lakini leo nakuja walioshuka, alafu baada ya hapo tunamaliza na walio stuck ama kushuka kidogo. Lavalava alitoka akatengeneza EP, fujo zikawa ni nyingi, mambo yakawa ni mengi, lakini kwangu mimi ukiniuliza, Lavalava ameshuka tangu ametoka WCB. Ameshuka. Hata kabla hajatoka WCB, Lavalava hakuwa msanii ambaye anafanya vizuri. Kwa hiyo ni kama upepo wake sio mzuri. Sasa baada ya kutoka WCB ndo kabisa yani ameshuka zaidi. Tunatoka hapo tunakuja kwa Mbosso. Kwangu mimi Mbosso amejitahidi ku maintain. Bado amestuck. Power, Aviola, Asumani, hizo ni ngoma ambazo kiukweli amezitoa baada ya kutoka WCB na ni moja ya ngoma ambazo zimesumbua sana mwaka 2020-25. Zimesumbua sana. Tunasubiri kuona sasa 2026 na kuendelea, tutaendelea kumuona Mbosso yule yule au hatutaendelea kumuona Mbosso yule yule. Lakini kama umechunguza, amefanya ma remix kibao nayo hayajafanya vizuri. Hatuwezi kumjaji kwenye hizo remix, tutamjaji tu. Tunatoka kwa Mbosso tunakuja kwa Harmonize, Konde Boy, Konde Jeshi. Harmonize kwenye soko la Bongo ama kwenye soko la East Africa amestuck, yuko pale pale tangu ametoka WCB mpaka sasa hivi ni kama amestuck, yuko pale pale, hajakuwa zaidi wala hajashuka, yuko pale pale. Na nizingatie soko la Afrika Mashariki, yuko pale pale amestuck. Lakini kwenye soko la nje International, kuna mtu ataniambia hata Kenya hapo ni international. No, no, no. I'm talking about outside of East Africa. East Africa ni Tanzania tu bana, asikwambie mtu. We all speak Swahili. Sasa ukitoka nje ni kama soko la Harmonize limeanguka. Niambie mara ya mwisho ni lini Harmonize kufanya show ya kimataifa? Niambie ni lini? Ni lini Harmonize amefanya show ya kimataifa kama ambavyo tulikuwa tunamuona wakati akiwa WCB? Mara tunamuona Sudani, tunamuona Nigeria, tunamuona England, tunamuona Australia, tunamuona Austria, tunamuona huku, tunamuona Sweden, tunamuona Dubai, tunamuona Oman, tulikuwa tunamuona everywhere. Je, sasa hivi Harmonize tunamuona kila mahali? Jibu tunalipata ni hapana. Kwa hiyo Harmonize kwenye soko la East Africa amestiki pale pale kwenye level aliyokuwepo pale WCB, lakini Harmonize International ameporomoka, sio kushuka, ameporomoka. Kama una maoni unaweza ukashare. We are going to Rayvanny, Vanny Boy, mtoto wa Kinyakyusa. Rayvanny tangu ametoka WCB, soko la ndani ameshuka, na huo ndio ukweli. Niambie hiti ya Rayvanny baada ya kutoka WCB, hiti hiyo awe hajamshirikisha Harmonize au awe hajamshirikisha Diamond, nipe hiti ya Rayvanny ya kwake mwenyewe aliyosimama yeye kama yeye, no. Lakini tunamuona kimataifa anaenda anafanya show. Juzi alikuwa India huko na wapi na kwingineko anafanya show, that's very nice. Lakini soko la ndani Rayvanny ni kama ameshuka, na Marioo anafanya vizuri kuliko Rayvanny, na huo ndo ukweli na huo ndo hali halisi. Kwa hiyo yule mdau aliyeniuliza swali lake nadhani nimemjibu vizuri sana. Sasa kuna majawabu ya haya yote yaliyotokea. Kuna watu hawajui ni kwa nini haya yote yametokea kwa Harmonize, Rayvanny, Mbosso, Lava Lava, hawa waliotoka WCB. Kuna mtu ataniuliza ni kwa nini Pimbi unafikiri wameporomoka, sababu ni zipi? Guys, ukiwa pale WCB unalainishiwa kila kitu. Yaani wewe msanii kazi yako ni kurekodi basi. Masuala ya video, masuala ya promotion, masuala ya kutafutia show, masuala sijui ya mavazi, masuala sijui, kila kitu kina mtu wake. Kwa hiyo msanii akiwa WCB ana relax, anafanyiwa kila kitu. Msanii anapotoka nje ya WCB anafeli kwa sababu anataka kujitahidi kufanya kila kitu akifanye yeye. Wengine wanaenda mbali, anawaajiri washikaji zake kama ma managers. These guys, they don't have experience kwenye masuala ya manager. Wewe unakwenda kumwajiri. Wewe ulikuwa unamenejiwa na mameneja ambao wana connection Nigeria, South Africa, Congo, si wapi. Wewe unakwenda kumwajiri manager ambaye uzoefu wake unaishia Tanzania ama unaishia Congo na Burundi na Kenya. Ndio maana unaona kuna baadhi ya wanamuziki wameporomoka. Sio kwamba sio wakali, sio kwamba hawajui, wanajua. Sio kwamba sio mafundi, ni mafundi. Wamefeli kwenye management. Watu walio wapiki kwa manage ni watu ambao hawana connection ya kutosha, hawajui fitna za kutosha, hawajui vitu vingi kwenye music industry. Music industry inahitaji fitna kubwa sana. Kumuona mtu kama Diamond amesurvive for so many years, mtu kama Alikiba for so many years, nyuma yao kulikuwa kuna watu wanaijua fitna kwelikweli. Nyuma yao kuna watu wanajua connection kwelikweli. Pamoja na kipaji chako, ni lazima uwe na mtu ambaye atakuwa ni mtu wa mikakati. Si umeelewa? Kwa nadhani nimewapa majibu. Lakini kitu kingine nadhani wasanii ni ubaili ndio unawaponza. Wasanii wengi baada ya kutoka WCB wanakuwa mabaili, wanatamani kufanya wao kila kitu. That's the problem. So unaweza kuwa na wewe una maoni yako tofauti na yale ambayo mimi niko nayo. I'm not a god, I'm not an angel, I'm just human being. Kuna mahala nimekosea, kuna mahala fakti zangu hazijaenda sawa, unaweza kuninyosha.
Lakini kama na wewe una kitu cha kuongezea juu ya hizi fakti zangu, unaweza ukaongezea. Naitwa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fact. Until next time.